Tulipokea jumla ya watu 54, maiti zikiwa 6, lakini watu wazima walikuwa 48. Wale majeruhi sisi tumeendelea kuwahudumia vizuri na wana bahati nzuri wote wanaendelea vizuri kabisa. Mpaka sasa hivi tumeshafanya operation 23 na bahati nzuri wagonjwa wetu wote wanaendelea vizuri. Kwa ile miili tumehifadhi katika chumba chetu cha kuhifadhia maiti.
Lakini pia mtu mmoja, mama mjamzito, alipelekwa hospitali ya Benjamin Mkapa, na hizi ni taarifa za awali ambazo tunazo mpaka sasa. Tunajua wako abiria ambao pia walitoka salama, idadi yao bado haijaweza kupatikana. Lakini nitoe pole sana kwa wale ambao wamepoteza ndugu. Majina yanaendelea kutafutwa ili tuweze kufahamu ni kina nani na labda kuweze kufikisha miili kule inakotakiwa. Lakini pia wale ambao wameenda kwa ajili ya matibabu wanaendelea kupata huduma katika vituo hospitali ambazo wamepelekwa.
Mpaka muda huu bado tunaendelea na uchunguzi kujua chanzo hasa cha ajali. Sasa hivi bado ni mapema mno kusema chanzo cha ajali ni nini. Semitrela ilikuwa imeharibika, nafikiri ilikuwa imeegeshwa na dereva alikuwa na overtake. Nafikiri inawezekana ni sababu mojawapo ambayo ilichangia dereva wakati analipita hilo gari alishindwa kupima namna nzuri ya kulipita hilo gari, ndio ikatokea.
Mchezo Super ambao safari hii wanakupa mtaji wa hadi milioni 20 au boda boda mbili ufanyie biashara. Na kubwa zaidi, unaweza ukatuachia sisi tukufanyie biashara kisha tukupe faida ya shilingi 300,000 kila mwezi kwa muda wa mwaka mzima.